Mnapata alama tatu. Na nini cha kuzungumza?
Hebu achana na mambo ya sare sare haya, tuzungumze leo. Hayo mambo ya sare sare achana nayo.
Kabisa.
Tuzungumze mechi ya leo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Ingawa nimepata ushindi wa goli moja, sikupenda kwa sababu kutokana ndo matokeo. Hata mwenyewe alipotoka kule kutembea karibuni kilomita 1000 na kitu, vile vile alikuja kutafuta point. Lakini kikubwa zaidi kwamba na kwanza napongeza benchi la ufundi, vile vile nampongeza kocha wangu Mwambusi, vile vile napongeza wachezaji wangu. Ingawa ushindi tulipata nani, ushindi ni mdogo, lakini ndio hivyo, inabidi tukubaliane nao kutokana na mwenendo wa timu yetu.
Alichosema kama mna maoni mwende klabu mkatoe maoni.
Kwa hapana, sikiliza, usiseme hamna wewe. Sawa, asante. Usipoja wewe nenda, toka kule.
Tuongee na sisi.
Umeona bwana. Kwa hiyo kikubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi tumepata mzuri, tumepata pointi 3. Ingawa mechi ya iliyopita tulipoteza tukatoka suluhu 1-1, tukapata pointi 1-1. Kwa niwaambie kwamba mashabiki wenzetu wa Yanga tusikate tamaa kutokana na ndio timu yetu, mwenendo ndio huu. Inatakiwa kikubwa zaidi kwamba tupambane, sawa, tuisupport tunapokuja uwanjani, kuisupport timu, hata wachezaji wenyewe wanakuwa na morali fulani. Sasa tumewazoea, tuache ongee, au tunatumwa tumwa. Wanafikiri bila kuongea nini? Umeona bwana, kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi nyumbani tukiwa na kidogo tumetembea kifua mbele kutokana ndio timu yetu, ndio ushindi ambao tulikuwa tunahitaji, ingawa ni mdogo.
Lakini majirani mtandaoni wameshaanza kutania kwamba goli moja kwa mbinde sana. Una nini cha kuambia?
Sio kwa mbindi, hata wenyewe wamecheza na hawa nani? Sio walicheza na tulicheza na wao biashara. Si nyumbani kwao ikatema maji wakapewa goli la kulazimisha. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kawaida biashara vile timu kubwa ambayo vile vile iko inashika nafasi ya 4. Kwa hiyo huwezi kuibeza, ni timu mzuri. Sababu kutoka chini mpaka kuja kushika nafasi ya 4, ina maana akitoka Dar es Salaam Africans anafuata Simplisi. Alafu anakuja nani ule muuza askrimu, alafu ndo anafuata yeye. Kwa hiyo lazima tumpongeze, ni timu mzuri, ushindani ndivyo ulivyo. Kwa hiyo mtu anasema kwamba sisi tumepata ushindi mdogo, ni kawaida. Tusilalamikie timu yetu.
Simplisi ndo nani?
Simplisi pembezoni hapo.
Wapi hao Simplisi?
Pembeni pembeni, si nani, ukitaja jina mwenyewe utalijua mwenyewe, ila anajua Simplisi.
Kwenye ligi kuu kuna timu inaitwa Simplisi?
Ipo. Ipo. Ipo Simplisi.
Inashika nafasi ya ngapi Maki? Inashika nafasi ya ngapi?
Simplisi ashika nafasi ya pili. Wa kwanza na Dar es Salaam Africans.
Maanisha ni Simba Sports hapo.
Sijui lakini ndio hiyo. Ila ndio hiyo.
Kwa mujibu wa nafasi uliotaja ni Simba inashika namba 2.
Namba 2 anashika ndio Simplisi anashika namba 2. Kwa wa kwanza Yanga. Kwa vile vile tunaipongeza kwa sababu biashara vile vile wamekuja kutoka, wametembea kilomita karibu 1200. Kwa kuja huku Dar es Salaam ingawa amefungwa, lakini kutokana na uwezo aliokuwa na yeye. Kwa hiyo tunaipongeza timu yetu, na ndio maana tukaamua sisi tumfunge goli moja kusudi nini? Ili tusimdhalilishe zaidi. Hawa unajua mtu anakufunga goli nyingi atendei haki ya kibinadamu. Sasa mtu anapotoka kutembea kilomita nyingi anatakiwa kidogo mpongeze. Mtie hata kigoli kimoja hata mwenyewe analizika, hata Dar es Salaam unajua? Ndio kinauma. Sio migoli mitano msita kazi gani? Hiyo haifai migoli 6 7 unamdhalilisha, ni kasi kwamba hata mwenyewe nikiingia kule kumbe majamaa ananikamia, lakini kuja huku ukipiga goli moja unakuwa na nguvu fulani.
Asante Maki.
Asante sana, sisi kuzungumza mengine kwa sababu naona ndio hivyo.